Nilikuja kushiriki katika maadhimisho ya Siku ya Misitu Duniani na siku ya upandaji miti kitaifa hapa katika wilaya ya Same. Hakika maadhimisho haya yamefana sana. Natoa rai kwa Watanzania wote kuendelea kupanda miti na kuitunza ili kuweza kukabiliana na ukame, mafuriko na maporomoko ya ardhi ambayo hivi karibuni yamekuwa yakikumba maeneo mbalimbali ya nchi yetu na kusababisha madhara makubwa. Aidha, navitaka vijiji vyote nchini kutunza misitu ya asili iliyoko katika maeneo yao. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru kwa dhati kabisa kwa kushiriki maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Misitu Duniani na siku ya upandaji miti kitaifa kwa mwaka 2024. Nimepata taarifa juu ya changamoto ya Ziwa Jipe ambalo ndiyo chanzo cha maji cha bwawa la Nyumba ya Mungu. Ziwa hili linajaa magugu maji, na tatizo hili linachangiwa kwa kiasi na matumizi ya ardhi ambayo hayazingatii uhifadhi na yanasababisha mmomonyoko ambapo udongo huingia ziwani humo. Sasa napenda niwaombe wananchi kuzingatia maelekezo na ushauri wa wataalamu wa kilimo ili kuhifadhi ardhi. Sasa ninajua ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira imetenga bajeti kukabiliana na swala la magugu maji katika Ziwa Jipe.
Kwa upande wa nchi yetu, misitu inachangia takriban asilimia 3.5 katika GDP au katika pato ghafi la taifa, lakini inachangia pia kwenye asilimia 10 kwa ajira kwa Watanzania. Wilaya ya Same ni mojawapo ya wilaya zinazokabiliwa na changamoto ya hali ya ukame, na hali hii inatokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo uvunaji haramu wa mazao ya misitu, lakini pia mwamko mdogo wa upandaji wa miti pamoja na uchomaji wa misitu moto. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sababu nyingine ni pamoja na uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji, kuanzisha mashamba sehemu ambazo hazipaswi katika vyanzo vya maji na misitu, ukataji wa misitu kwa ajili ya uhitaji wa nishati, lakini pia uvamizi wa maeneo ya misitu iliyohifadhiwa kwa shughuli nyingine mbalimbali za kibinadamu.
Sisi mkoa wa Kilimanjaro tumepanda miti takriban 8,709,200 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Nikuhakikishie tutaitunza miti hiyo ili iweze kukua na tufikie malengo yetu. Lakini nataka nitoe rai, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwako na wananchi wale ambao baadhi yao wenye mifugo, na hili tulishalizungumza mpaka kwenye vikao vya RCC, kwamba wanaona mifugo yao ni muhimu kuliko miti yetu tunaopanda. Kwa hiyo tunawapelekea salamu kwamba tutakapowakamata kwenye miti ambayo tumeipanda, basi ng'ombe hao watakuwa mali yetu.
Tumetembea kwa mapana na marefu katika nchi hii. Hata hivi karibuni tulikuwa Nyasa kuangalia miradi kadhaa ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa fedha zaidi ya miradi 1700 inayotekelezwa katika nchi hii. Hatujapata mashaka na namna wizara inavyosimamia na namna utendaji unavyosimamia. Changamoto dogo ambayo tumekutana nayo, ambayo tumewaambia hata wakandarasi wetu, ile ya mtiririko wa fedha, tukasema mama akimaliza bwawa la Mwalimu Nyerere kule, pesa zote atazimwaga kwenye wizara ya maji, nchi hii haitakuwa na tatizo la maji tena, kwa sababu najua ni kusudi la rais na ni kusudi lako makamu wa rais. Lakini ulipokuwa pale ndani umezungumza jambo moja, ukasema pamoja na kamati ya mazingira kuwepo, ungetamani sana ndani ya bunge kuwe na kikundi maalum cha wabunge cha kusimamia na kutoa hamasa kwenye mazingira. Hilo ni agizo ambalo tumelipokea, na spika wangu atakavyorudi mimi nitamnong'oneza ili tuunde hicho kikundi cha kuleta hamasa ili nchi hii ya Tanzania iwe nchi nzuri ya kuishi, tuache mazingira mazuri kwa ajili ya kizazi hiki na kile kijacho.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika.